Hey guys, sio kuzuri, mambo sio mazuri venye tunaongea saa hii. Yani nobody is safe in Kenya, especially in Busia County and in Narok. Nataka unifuatilie vizuri zaidi, na nakuomba tu saizi mapema unilikie, ili wakati story itashika moto usisahau kulike. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, ensure unanifollow ukiwa Facebook na TikTok, then YouTube una subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Asanteni sana kuendelea kupeana hii platform support. Without you ningekuwa nimezimika completely. Asanteni sana. Unajua guys, venye tunaongea nilikwambia mimi kwetu ni Busia County, Teso South Sub County. Na ukweli wa mambo ni kwamba pale Teso South, unajua Teso South Member of Parliament ni Mary Emaase. Mary Emaase ni one of the members of parliament ambao walisababishia Gen Zs wakiuawa upande wa Nairobi wakati wa maandamano ya Finance Bill 2024 to 2025. Kwa nini? Kwa sababu alipiga yes to Finance Bill. Na hiyo bill ilikuwa ni bill ya kuangamiza wale wananchi ambao walimpigia kura. Huyu mama alikuwa anatembea pale na 100 Kenyan shillings, 50 bob, 200 shillings, even 500, ili ku make sure wananchi wanampigia kura. And after that alienda kasaliti wananchi pale parliament. Unaona guys, that's why tunasema hata yeye aende nyumbani 2027. And I think unajua nimekuwa pale by the way, na ndio nimerejea kazini saa hii. Hii ndio video yangu ya kwanza after nimetoka home. Sasa wananchi hata wa pale wanasema kwamba huyu aende tu nyumbani, hana lake yani 2027. Na ni ukweli, unajua nilikuambia wapo ulionekana ukiwa side ya wananchi wakati wa campaigns, then after umepigiwa kura kwa faulu ukaenda kujoin William Ruto, then umejenga uadui kati yako na wananchi. Hivyo ndo huwa nakwambia, na ni ukweli. Hawa wabunge wote wa William Ruto wanaenda nyumbani, hata Wetangula aliwakonfirmia wanaenda nyumbani. Sasa pale mambo ya kiajabu yanafanyika bwana, na hiyo ni Amukura East Ward. MCA wa pale anaitwa Leonard Muraiti, huyo pia anaenda nyumbani. Unajua hamwezi kuja mnatupanga mnatupanga, then tunawapatia mwende mtufanyie kazi, mnaenda kutusaliti. Hamfanyi kazi. Hata barabara ya pale nilikuwa nikitembea tu nikiangalia. Ukweli wa mambo watu wanafaa kwenda nyumbani. Tuangalie viongozi na tuangalie vijana watufanyie kazi. Watu wangu wa Busia County, kama mnanipata, tafadhali sema kitu kwenye comment section. Juu mambo unaenda kuwitness kwa hii video, unajua ukweli ni kwamba acha tu niende straight to the point. Unajua pale Teso South tuko na jamaa mfanyibiashara na ni Mjaluo anaitwa Adalas. Yaani biashara yake zote zinaitwa Adalas. Sasa kuna biashara upande wa Simbachai, kuna place inaitwa Simbachai. Ako na biashara nyingine Koturu, ako na biashara mpaka Bungoma, ako na biashara Kakamega. Na ni duka tunajua duka yake sasa anauza vitu ki wholesale. Unaona vitu ziko chini. Sasa kwa hizi duka zake zote ako na watchmans. Unaona guys, kila duka iko na watchman. Pale Simbachai ako na watchman, Kotur ako na watchman. Na pale Kotur Market iko na police station karibu kabisa 50 meters. Niko na imani haifiki 50 meters. Ukiwa kwa hizo shops za Kotur sio 50 meters, ni less. Sasa huyu watchman ameuawa pale usiku na wanapolisi wako pale, na sio hapo peke yake, even ile duka yake ya upande wa Simbachai wameua watchman. Na isitoshe kuna place nyingine inaitwa Kokare. Kokare pale pia watchman alifungwa tu, I don't know akadungiwa nini, alifungwa tu akadungiwa sijui hata ni nini, haongei, amefungwa akaachwa pale, watu wakapora. Umeona guys, Kokare Secondary School. Yaani ni vituko. Sasa pale Simbachai watchman ameuawa, the following day wanaenda Koturu wanamuua, the following day wanaenda kwengine wanamuua.
Na wanapolisi wako pale. Na tunaarifiwa hawa wanapolisi wa Kotur Police Station. Unajua Peter Manyuru huyu wa JTM, huyu jamaa kwake ni karibu by the way. Sasa kuna wanapolisi wanatoka pale wanaenda kungojea kwa Peter Manyuru. Sasa wakati wameenda pale, wakirudi asubuhi na motorbike, wanafika police station wanaibiwa motorbike. Sasa wananchi wamejamu, wamekuwa wakiandamana wakisuspect hawa police officers. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwezi kuja na motorbike na mpaki pale ikaibiwa. Na kwanza lazima mwananchi anaogopa nini? Police station. Sasa huyu ni nani mwenye aliwaibia motorbike? Kumaanisha ni majamaa wanafanya na wao. Sasa wakazi wa pale wanasema ya kwamba it's like walifanya na wao na hawakulipwa. Sasa that's why wamekujia hiyo motorbike wakaenda nayo. Juu itakuwa aje? That's why wakazi wa pale wanaandamana. Wanaandamana, and in fact huyu Mary Emaase akawa anatua pale. Umesikia guys, ametua pale huku akiambiwa wewe unaenda nyumbani. Unaona guys, mambo yamefanyika siku tatu yakifuatana. Yaani nakwambia sio kuzuri hata kidogo. Sio kuzuri hata kidogo. Unajua itakuwa aje? Itakuwa aje mtu anauawa hapa watchman, wana polisi wako pale nyuma? Unajua hata distance ni kidogo kabisa, less than 50 meters. Wewe uniambie sasa, kama hao wanapolisi hawatambui chenye iliendelea. Ndio maana wakazi wa pale wamekuwa wakiandamana.
Mbunge hajakuwa hapa. Yamekuja saa hii, si ndio? So kwa hivyo mbunge utatulia, wacha bwana OCPD respond. Hakuna. Msikize. Wacha OCPD kwanza aongee, yako na majibu. Karibu bwana OCPD. Haya. Tafadhali, tafadhali. Halo? Tafadhali, hatuna microphone ya kutosha. Wacha bwana OCPD atuongeleshe na mkuwe watulivu sana. Haya, mnyamaze.
Umeona guys, second story upande wa Narok. Unajua yote iko under William Samoei Arap Ruto's government. Ndio maana tunamlaumu. Hawa wana polisi especially wa Kotur na Mukura na Simbachai wanafaa kupigwa wote transfer, kwa sababu wamezoea it's like mambo ya hongo. Wanapewa hongo, wanafanya hivi, unaona wezi hata wanawapatia hongo na wanaendelea na shughuli zao. Ndio maana wakati Rigathi Gachagua alikuwa deputy president, alikuwa anapigana na hii mambo ya pombe mwenyewe. Alikuwa na storm place walikuwa wanauzia pombe, anamwaga hizo pombe juu inaangamiza vijana, inaangamiza wananchi. Sasa baada ya Rigathi Gachagua ametolewa, William Ruto ameachana nayo. Vijana wa Kikuyu saizi wanakufa. Rigathi Gachagua anatuambia
ile pombe yote mbaya imerudi hapa, na tuko na habari ya kwamba mama moja ambaye anauza hiyo pombe ako in partnership na Kithure Kindiki. Hiyo tuko na information na tutatangaza. Na ndio ile pombe inaua watu hapa Meru, ni huyo mama anauza, bwana yake alipumzika, wameshikana na Kindiki, ndio wanauza pombe haramu hapa Meru, Embu na Tharaka Nithi. Kwa hivyo mimi kwa hiyo mwaka 2 nilifanya kazi ambayo inaonekana, na kama hao wabunge hawangepewa pesa na Ruto kunifukuza, ningekuwa nimepiga hatua kubwa sana.
Kuna mradi ulianzisha ama kufungua Meru?
Hii maneno ya pombe nilikuwa nimemaliza. Kweli ama uongo? Mimi nilikaa na William Ruto Nikamwambia mimi kwa sababu hii watu wetu wa mlima walikuchagua, naona wamelemewa na pombe, nikubalie nipigane na hii pombe. Akasema endelea. Nikaweka mikakati, nataka ni shukuru County Assembly ya Nyandarua. They were the first to harmonize the laws. Tukafunga factory zote zilikuwa zinaleta poison. Tukaregulate drinking hours. We dealt with illicit alcohol at source. Hakuna haja ya kwenda kungojea pombe kwa barabara. Unaenda factory pahali inatengenezewa unafunga. When William Ruto aliona tumefaulu, watoto wameanza kuzaliwa, vijana wamerudi kwa boma, ngianjia gucemania na atimia mena kibura na ukamenya nĩ kwega katiguo ũgĩthiĩ gũkaigua ng'e ng'e maũndũ maitũ magĩka atĩa? Mũndũ ũyũ nĩ atũthũire mũno agĩta soprano kamũndũ kau nĩ kamũndũ koru agĩkera njohi ĩthiĩ na mbere makinyitana PS wĩtagwo Omolo wakarudisha pombe. Na mimi tulikosana na yeye kabisa. Nilimsomea pale kanisani pale Ndaragwa, nikamwambia wewe William Ruto, hapana, rudisha pombe hapa. He is now pretending to fight what I had done and he sabotaged it. And he doesn't mean it, by the way. Nĩ maitho aratuhinga kũrĩ kaũndũ arabanga na ndiũĩ nĩ karĩkũ, nĩ ngũtuĩria nĩ ngũmwĩra. There is something he is up to because he doesn't mean it. I had succeeded in dealing with illicit alcohol and drug abuse. Huyu Pastor Dorcas alikuwa ameanza rehabilitation ya wale addicted, akaenda akatoa pesa kwa ofisi yake, ndio hiyo program ikwame. Sasa anajifanya ati leo alikuwa mkutano, ati ameita polisi nini, ati wapange. Anapanga nini na hii maneno yote nilikuwa nimepanga? Akasabotage. He doesn't mean it. Tena kwa cabinet yake iko ministers wawili wanauza madawa ya kulevya, Wakenya wanawajua. Sasa utamaliza madawa ya kulevya namna gani? Na katika baraza la mawaziri, mawaziri wawili ni watu ya madawa ya kulevya. Hata nimeona mmoja anauzaga madawa akilalamika ati nisiseme Amerika ikujie ile watu wako na shida hapa.
Na ndio kitu iko upande wa Busia County. Sasa wakati tunaongea, tunajaribu kutetea pia. Unajua mimi natoka Busia County by the way, lazima nitetee. Sasa hii story ensure umelike video ili ifikie watu wengi. Now, upande wa Narok kuna huyu jamaa anaitwa Kamelan. Wakati Johana Ng'eno aliaga dunia guys, huyu jamaa alikuwa mstari wa mbele akisema serikali mtuambie, kina Sudi mtuambie, Murkomen mtuambie ni nini kimesababiki, ni nini kimefanyikia Johana Ng'eno akapata ajali ya ndege. Nini kilifanyika?
Naomboleza kwa ndugu yangu Johana Ng'eno. Naomba President, Ng'eno amekufa, na mimi nataka Farouk awekwe ndani na Sudi na Cherargei. Hakuna kitu kingine nitazungumza, lakini so ndugu zangu wote tunaomboleza saa hii. Niko on the way, nataka niangalie scene mahali ndege aliangukia. Saa hii tuko na shida mara mbili. Kipkalya Kones na Lona alinyolewa kaenda kule, lakini leo hii haitaenda. So watu wangu wakina Riggy G, wakina Matiang'i, wakina Sifuna, wakina Kalonzo, tufuatilie kifo ya Ng'eno mpaka tujue ni nini, kwani tunasikia kwamba ndege ilibadilishwa ndege wakati alienda Masai Mara, wale watu walibebwa na maji. Tunasikia kuna crossing helicopters, na mimi nataka hiyo report, Bwana DCI director, Bwana Mohamed, hiyo ni habari sisi tunataka tukiwa viongozi, sababu police ni independent. Ndio tunataka ili katiba tujue ya kwamba anatulinda. Hatuwezi furahia ya kwamba mtu amekufa kwa anga na hatujui ni kwa nini. Na alikuwa kwa biashara ya kusaidia wasanii, marafiki, wale watu wanyonge. So mimi kabisa, hiyo ni order. Naomba serikali kabisa atumie ujuzi yote na rais, mimi ni Kamila nani Cherargei na Sudi na Kibet Farouk akae pending, akae kwa remand. Kuna mazungumzo ya juzi, nina hofu na hiyo maneno.
Na hatutakubali tuachiwe wajane, mjane ya lazima. Hatutakubali. So mimi natoka family ya Kipsigis. Ng'eno ni ndugu yangu. So poleni ndugu zangu. Ni taki ya kuambiwa. Poleni ndugu zangu.
Sasa huyu jamaa amekoroga serikali, amekoroga government officials, baadaye ameabductiwa venye tunaongea. Na wakazi wa pale wakaanza kuandamana. Can you watch?
Okonech Kamilan, kikobet lakwenyon, kimi Kenya taban, mami kandoik. Okonech lakwet. Oborwon lakwet. Oborwon lakwet.
Kwa majina mimi naitwa Kipkurui Birech Elias Mbegu. Tunasikitika sana kusikia kwamba mtu hajapatikana siku 9 zilizopita. Mulikuja mazishi ya Honorable Ng'eno, mkazika Ng'eno na kuchukua mwingine. Wale watu walipiga Kamilan tunawajua. Mwingine ni afisa wa polisi, wengine tunawajua, wengine ni ma MCAs. Na tunashangaa serikali wana kimya. Mnafikiria mama yake anafikiria nini? We want to ask the government to produce Kamilan, whether alive or dead. Kama mumeua, mtupe mwili tuzike. Hamwezi kuchukua maisha ya mtu kama mchezo. Kama mlihusika kuua yeye, letea sisi tuzike hapa nyumbani. Kwa hivyo tunapea nyinyi siku 2. Kama hamtatupea Kamilan, tunaenda mpaka Mogondo mahali mlikuwa. Sisi tunasema tunataka amani, lakini hamwezi zika mwingine na kuchukua mwingine. Tafadhali mtusaidie mtu.
Mimi ninaitwa Arap Teta kutoka Ang'ata Barikoi. Siku ya leo tumekaa, mtu wetu ambaye anaitwa Kamilan anatoka Ang'ata Barikoi. Amepotea saa hii ni wiki moja. Tukiuliza mtu wetu na hatujai sikia, hatujai ona mahali iko. Tunataka tuwaulize serikali, kama mumehusika kushika Kamilan, hatukatai mshike, lakini mtuambie ako kwa jela gani. Tunataka serikali mtuambie mumeweka wapi. Kama mumeua mseme tumeua. Sisi tunasikitika sana. Mama yake saa hii, bibi yake ako na mtoto ya wiki moja. Saa hii ameteseka, anatembea kwa barabara na mtoto mdogo. Na sisi kama Ang'ata tunataka mtu wetu. Tunataka mtu wetu, serikali tafadhali.
Kwa majina naitwa Agnes Yegon ama Joylin. Kamilan tuambiwe kama ako sawa ama aliuawa. Hiyo ndio demand tunauliza. Na tunajua serikali wanatuona na serikali wanatufuatilia. Ile kitu tunatoa siku ya leo, unaona watoto wa Kamilan vile wanalia, familia mzima wanalia. Ile kitu tunauliza serikali, Murkomen, wewe ni mtu wa Interior. Ujitokeze useme Kamilan alishikwa sababu gani na ako wapi, ndio watu watulie. Ile kitu tunataka tujue Kamilan amewekwa wapi, ako custody gani, tujue ako, na hata watu waende waangalie wajue Kamilan ako. Ndio waendelee, afadhali muweke yeye kotini ndio tujue Kamilan amefanya makosa.
Yaani hii serikali kuitrust. Hey, saizi at least ukuwe tu na security yako. Wewe mwenyewe jichunge. Hakuna mtu anatujali. Hakuna serikali inatujali.